Sema qultu naam, akasema ndiyo. Sami'tu yaqulu, mimi nilimsikia akisema. Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akinena, hiya ma baina an yajlisa al-imamu ila an tuqdha as-salatu, rawahu Muslim. Hiya, hiyo saa yenyewe hiyo saatul ijaba ni ma baina an yajlisa al-imamu, ni kati ya akaye khatibu ila an tuqda salatu, rawahu Muslim, mpaka imalizike swala ya Ijumaa. Wakati ule imamu anapokuwa anatoa khutba, si huwa anasimama, halafu inafika mahala anaketi mkao kadogo, halafu anasimama tena anaingia khutba ya pili. Basi ni pale anapokuwa ameketi sasa, dhahiri, pale anapokuwa ameketi katika mkao wa pili dhahiri, halafu akasimama kwa ajili ya khutba ya pili mpaka sala kuswaliwa na ikamalizika. Huo muda huo ndipo panapatikana nini? Saatul ijaba. Dhahiri, eh? Kwa hiyo mtu ukitaka kuitafuta na unaona jambo lako na haja zako, mzengee imamu, mzengee imamu. Wakati ule imamu amesimama anatoa khutba, ukimwona amekaa tu chini kwa ajili ya kujiandaa kusoma khutba ya pili, ni muda mchache sana ule. Basi wewe pachika dua yako uombe, ni pale mpaka sala kuswaliwa na kuisha. Hadithi ya 1159 dhahiri. Wa an Ausi bni Ausi radhiyallahu anhu qala, Aus bni Aus, Ausi mtoto wa Aus. Huyu Ausi bni Aus kapokea hadithi 24. Ausi mtoto wa Aus kapokea hadithi 24 kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, amesema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, inna min afdali ayyamikum yawmal jumaa, hakika bora ya masiku yenu ni yaumal jumaa. Hiyo ndio siku bora katika masiku zetu, katika masiku yetu yote. Faakthiru alayya min as-salati fihi, kithirisheni kwangu mimi minas salati fihi, kuntakia amani na rehma katika siku hiyo. Kithirisheni kunitakia sala, kunitakia nusra na amani katika siku hiyo.